Wizara ya Elimu sasa inawalaumu wazazi kwa ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi katika shule tofauti humu nchini. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang, ambaye alikuwa mbele ya kamati ya elimu ya bungeni, akisema kwamba mapuuza ya Wakenya yanachangia kuongezeka kwa visa vya maambukizi shuleni. Na kama anavyotuarifu Makori Ongechi ni kwamba wizara hiyo ya elimu pia imedokeza kwamba haijafanikiwa kugawa maski miongoni mwa wanafunzi.
Tangu shule kufunguliwa kwa awamu ya kwanza, kumekuwa na visa kadhaa vya wanafunzi na walimu kuambukizwa virusi vya korona, mbali na shule kadhaa kufungwa kutokana na maambukizi ya virusi hivyo. Na sasa Wizara ya Elimu inawanyoshea kidole cha lawama wazazi na Wakenya kwa ujumla kwa tabia ambayo imesababisha ongezeko la korona miongoni mwa wanafunzi. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang akiweka bayana kauli hiyo alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu.
Our children are becoming victims of our indiscipline as adults. Because we as adults go out there to the bus, behave in the way that we've seen in the last few days, and carry the disease to the children at home, and the children at home take the disease to the children in school, and the children in school take the disease to the disciplined parents who may have not been doing some of the things that others do in the bus.
Aidha, suala la iwapo serikali tayari imewapa wanafunzi barakoa kama ilivyoahidi liliibuka. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliyehudhuria kikao hicho akiashiria kwamba huenda wazazi watalazimika kuwanunulia wanao barakoa licha ya tangazo lililotolewa awali.
On average, we shall require around 1 billion shillings in every 3 months. We are in a situation where there are declining revenues, there are competing needs.
It is important for us to help those who cannot help themselves. It is not supposed to be free for everybody. I disagree with that completely.
Aidha, waziri wa elimu Profesa George Magoha ambaye alikuwa Machakos alizungumzia mkutano maalum wa wadau wa elimu utakaofanyika Jumatatu hii ili kujadili mabadiliko kwenye kalenda ya elimu na mitihani ya kitaifa kutokana na janga la COVID-19.
We shall decide on the timetable for the exams and then the roadwork towards the end of next year.
Haya yanajiri huku shule nyingine ikifungwa hii leo. Wanafunzi wa darasa la 4 na wale wa 8 katika shule ya msingi ya Alporos mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wameagizwa kusalia nyumbani kwa kipindi cha siku 2 baada ya mwalimu mmoja shuleni humo kupatikana na virusi vya korona. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.